Kila kiungo kina uwezo wa kuwasilisha maombi ama kuwakilisha Mungu. Macho yako yanaweza yakaokoka, meno yako yanaweza kaokoka, kicheko chako chaweza kuokoka, maneno yako yanaweza yakaokoka, nywele zako zaweza kuokoka. Kila ulicho nacho kwenye mwili wako chaweza kuokoka. Unajua sasa watu wamezingatia wokovu wa rohoni ambao hauonekani huku nje, wameacha wokovu halisia ambao hata mtu asipohubiri akikuona tu aone vile ulivyookoka. Paulo anasema kwamba mwilini mwangu nimepigwa chapa za Kristo mwilini, yaani vile inavyoonekana mtu anaamini kabisa huyu mtu kaokoka. Achana na ule wokovu ambao wa kusingizia kwamba hujui tu roho yangu, roho yangu mimi imeokoka, yaani mimi nimeokoka sana, haunijui tu. Yaani moyo wangu mimi Mungu anaujua kuliko hata wewe mwanadamu. Mwili wako una mchango mkubwa sana wa kusaidia mtu mwingine aokoke. Kwa mwonekano wako tu, mtu lazima ajue huyu mtu ni mcha Mungu. Sio huku nje umevaa kama Bahamedi, lakini mwana uangalia moyo. Anasema imani bila matendo imekufa. Kama yeye tu angesema najitolea moyo wangu tu akakaa huko mbinguni asije kufa hapa, watu wa Mungu tusingeokolewa. Lakini kwa nini tumeokoka na sasa tumesaidika? Ni kwa sababu tu yeye Mungu Yesu aliamua kushuka kwa mwili wake atuonyeshe mfumo, namna ya kuishi. Hiyo ikapelekea wengine sisi tusaidike. Mabadiliko haya tulionayo, mimi mwenyewe nilikuwa nanyoa lidenge, yani denge denge likubwa kabisa, yaani nasema Bwana uangalia moyo, na nasema ni mimi hawanijui, nimeokoka mimi. He. Tena watakuja kujua siku ya mwisho Bwana atakaponinyakua, yaani nilivyookoka hivi. Lakini nimepenywa humu, nimenyoa midenge denge, nimepaka paka vya kupaka, lakini leo hii nina uhalisia, nina uzuri wa uhalisia, yaani wenyewe ambao hauchangamani na kitu chochote. Basi utakapocheka, hebu cheka kicheko chako kiokoe, kiwe kinazungumza kwamba huyu mtu ameokoka. Hatusemi kila wakati uwe unanuna tu, nampenda Mungu au wanijua. Yaani unaweza ukanuna lakini moyo wako mbaya. Nikwambie kwamba kicheko chako chaweza kuokoa. Vile utakavyocheka tu mtu anaweza kaokoka. Vile utakavyoongea maneno yako mtu anaweza kaokoka. Vile utakavyoweza kutazama tu kwa macho yako, sio unatazama ni kikahaba kahaba kama mwanamke ni ua lazima awe analembua. Hapana, kule tu kuangalia kwako mtu awe anajua huyu mtu kuna kitu anakizungumza. Asiweko mwanaume wa kukutamani kwa sababu kuna macho umeyalembua. Hapana, hebu fanya maisha yako tu bila kuhubiri sana, bila kusema sana, vile ulivyo tu, muonekano wako tu, vaa yako tu, mtu ajue kabisa huyu mtu ameokoka. Nisiwe na maneno mengi, nilikuwa nakusalimia leo kwamba chochote unachokifanya kwenye maisha yako kiwe kinahubiri, kiwe kinazungumza. Asilimia kubwa watu wamesema, mama mtumishi, angalia mama mtumishi, wewe umepaka dawa nywele. Watu wa Mungu, mimi sijapaka nywele dawa. Watu wanaoishi na mimi karibu wanaweza kujua. Hata wewe nakukaribisha uje uhiji. Mimi mwenyewe nilikuwa na manywele mabaya, utafikiri poli. Mibaya mibaya. Nilikuwa na mimashavu mikubwa hiyo. Lakini kadri nilivyomcha Mungu sana na moyo wangu kabadilika, nikajikuta ala la la la, baadaye nakuwa vizuri. Basi kila kitu kilicho kwenye mwili wangu kina uwezo wa kuhubiri. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe, hata kwako inawezekana, ikiwa kwangu imewezekana. Jiamini hivyo ulivyo, una utukufu wa Mungu mwingi sana. Haleluya.